Sisi ambao tumebahatika, Shekhe tunamshukuru kwa kuwepo na tunatambua kila mmoja namna alivyopokea hili jambo, tukiamini sote ni la kwetu kwa namna yoyote ile. Na hivi sasa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ataingia, na baada ya kuingia yeye ndio utaratibu mwingine utaendelea. Kwa hiyo dakika chache kutoka sasa ataingia, na kimaelezo ni kwamba huu msiba ni wa kwake yeye. Kwa hiyo kuondoka kwetu kutategemea na yeye Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Abubakar Zubeir bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, yaliyotendeka tangu ulipotokea msiba huu ni yale maelekezo yako kumleta hapa na kumuosha. Walillahi alhamdu, kina mama wamefanya kazi hiyo, na muda si mrefu imetoka kusoma khitma na tulioeleza waumini waliohudhuria na viongozi waliohudhuria kwamba upo njiani na umefika kwa wakati. Tumesema ratiba kutoka sasa wewe ndio unayoiongoza na ndio utatoa maelekezo. Kwa hiyo nasubiri maelekezo yako ili tuweze kuendelea na ratiba inshallah.
نورنا محمد حبيبنا محمد.
Haya, ni kawaida tunapoondokewa na yeye tuwafahamu alishirikiana na wakina baba na wakina mama. Yoyote yule anayemdai tafadhali ajitokeze ili lolote lile linalotakiwa kutendwa litendwe.
فاعتبروا يا أولي الأبصار. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنية المغفرة لها الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iyyaka na'budu صراط الذين سبحان الله tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم إن كانت محسنة فزد في حسناتها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عنها حتى تبعثها إلى جنتك الكريمة برحمتك أرحم الراحمين. اللهم بحق محمد وآل محمد لا تعذب هذا الميت. اللهم بحق محمد وآل محمد لا تعذب هذا الميت. اللهم بحق محمد وآل محمد لا تعذب هذا الميت. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله وسلم على النبي محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله.
نور يا محمد، رسول محمد، نبي محمد، على محمد.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kutoka Upanga jijini Dar es Salaam, Masjid Maamuru leo ambapo ni msiba wa Ukhti Sakina aliyekuwa mtangazaji wa redio Sauti ya Qur'ani, ambapo Mufti wa Tanzania pamoja na kaimu shehe wa mkoa walikuwepo katika kuongoza harakati hizi za mazishi hapa Upanga jijini Dar es Salaam, ambapo mwili unatarajiwa kusafirishwa muda si mrefu kuelekea katika mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi, ambapo hivi sasa jeneza linawekwa kwa ajili ya swala ya alasiri. Ni mimi mtangazaji wako Saim Gwao, ambapo tuko katika eneo la msiba hapa Upanga jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, miongoni mwa watu wa karibu wa Ukhti Sakina naye hapa mwenyewe Ustazi Mpeta, ambapo atamwelezea kwa ufupi ni nani Ukhti Sakina.
Kiukweli kwanza tumeondokewa na Ukhti Sakina Juma Mshana. Ukhti Sakina Juma Mshana, kwa mtu ambaye hamfahamu, ni binti ambaye alikuwa anapenda sana dini. Tunaposema dini, kwa maana ya yeye mwenyewe kujua kusoma, lakini vile vile akiwa ni mwenye kufundisha. Lakini harakati zake ni nyingi sana ndani ya Uislamu, ndani ya dini hii ya Uislamu. Na tangu alipofika Dar es Salaam, na hata kabla ya kufika Dar es Salaam alipokuwa kule Izzuddin, na ndani ya Dar es Salaam vikao vyake vingi ni vya kheri. Labda niwaambie tu kitu ambacho amekiasisi ni kuacha kundi la wakina mama wapenda kheri. Hao wanadili na sehemu ambayo kuna mapungufu, na wao wakiwa na chochote basi wafanye.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على
Huyo ndio Sakina Juma Mshana ambaye harakati zake nyingi ni za kidini mpaka umauti unamkuta.
Redio Sauti ya Qur'ani imefanya kazi kwa muda gani?
الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Kiukweli ni karibuni miaka 20 mpaka kufikia leo, na Ramadhani ya mwaka huu mimi ndio ambaye huwa tunakuwa na kipindi ambacho hicho kila mwaka tunakuwa nacho, mimi ndio ambaye huwa tunafanya naye kipindi cha dondoo za Ramadhani, na sikwambii mafanikio yaliyopatikana kwenye kipindi hicho, na pindi kipindi ambacho labda kikikosekana watu ni kwa namna gani wanaumia, lakini yeye alihakikisha kipindi hiko kinakuwepo.
استقيموا واعتدلوا وسووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. سووا صفوفكم وتراصوا وتقاربوا يرحمني ويرحمكم الله.
Hata kama mimi sipo, yeye anahakikisha kuwepo.
الله أكبر.
Tumuombeeni sana binti huyu ambaye harakati zake nyingi ni za kidini. Wanawake na wanaume tuishi kidini kwa kweli.